Tuzungumzie vitu vitano ambavyo maybe hata zaidi ya vitano Diamond huwa anavizingatia wakati mnatengeneza kazi mpaka inafikia hatua ya kutoka na vitu kama hivyo.
Cha kwanza huwa nazingatia beat. Yaani huwa nazingatia apate beat nzuri. Akishapata beat nzuri basi, afu cha pili ambacho nazingatia ni idea ya wimbo, kwamba wimbo utahusu nini. Alafu cha tatu, wimbo ni mzuri kiasi gani, yani wimbo ukitoka itakuwa rahisi kushika kichwani. Hicho ni kitu ambacho nazingatia sana, kwamba hata mtu wimba au mtu yoyote sio mwimbaji, sio msanii, anaweza kaimba hichi ninachokiimba mimi. Ndio hivyo vitu vikubwa ambavyo huwa nazingatia.
Kuna wengine ni mkali sana wa freestyle, akifika studio yeye hata aandike, akisikia mdundo anazama booth, anaingiza sauti na kitu kimeisha. Kwa Diamond ikoje?
Yeah, anaweza kufanya freestyle lakini sio mtu ambaye anapenda kufanya hivyo.
Utaratibu wake ukoje?
Utaratibu wake ni mtu ambaye anapenda kuandika, sio mtu tu anapenda kurupuka tu. Amesikia beat aingia, anaweza kasikia beat akaingia kurekodi, lakini sio kwamba anarekodi mistari. Hapana, anakuwa anarekodi idea. Tunayoga tunasema zile, yani njia kwamba baadaye nikija kuandika nitapita humu, nitapita humu, hivyo.
Okay. Na moja kati ya changamoto kubwa kutoka kwake wakati cha ngoma iko, utasikia msanii bwana mpaka akubali kitu kitoke kazi sana. Kwa Diamond kitu gani ambacho ni kigumu, kama hakijakamilika hicho basi kazi haiwezi kutoka?
Ni hivyo, na yeye mtu ambaye mpaka uone kazi yake imetoka. Yaani kazi zake mara nyingi huwaga ni kazi ambazo unakuta zimerekodiwa muda mrefu, inakuja kutoka baada ya miezi 6, miezi 4, wakati mwingine hata miaka 2, kwa sababu ni mtu ambaye huwaga anapenda kubadilisha badilisha vitu kwenye wimbo. Anaweza kuwa ameimba kitu fulani hivi, sasa labda wimbo unakaribia kutoka, anaona kile kitu ambacho akizungumzia tayari kisha muda wake ushapita, kwa hiyo inabidi abadilishe sehemu ile. Kwa hiyo ni mtu wa kusumbua sana yani kwenye kazi ili kazi iweze kutoka.